Ndugu zangu, hii MV Umoja ni meli ya mizigo. Meli hii wakati inafanya kazi ilikuwa inafungua lango la biashara kati ya Tanzania na Uganda na hata nchi ambazo ziko nyuma ya Uganda. Meli hii iliposimama, kwa kweli kuna kiasi kikubwa sana cha changamoto ambazo tumezipata, na hasa wafanyabiashara pia wamekuwa wakiulizia sana meli hii. Meli hii sasa hivi ina asilimia 62 na iko katika ukarabati. Tunatarajia mwezi wa tatu itaanza kufanya kazi tena. Narejea tena kusema tunaishukuru sana sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye hakika ameendelea kutushika mkono kwa kiasi kikubwa na kutoa fedha hizi ambazo zinaendelea kuifanya miradi hii iendelee kukamilika, lakini na kuidhinisha kufanyika kwa miradi mingine mipya. Sasa hiyo ni MV Umoja ambayo kama nimesema mwezi wa tatu tunategemea ianze kazi. Kule Kigoma kuna mradi wa ukarabati wa MT Sangara. Kama mnajua sisi tunahudumu Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Kule tuna Ziwa Tanganyika, kuna meli ya MT Sangara, ni meli ya mafuta ambayo nayo iko katika ukarabati, ambayo nayo mwezi wa pili tutakabidhiwa meli hii, itaanza kurejea katika operation. Sasa niende haraka haraka ili nisichukue muda sana. Katika Ziwa Victoria kuna miradi mipya. Kutakuwa kuna ujenzi wa meli mpya ya mizigo ambayo itakuwa na tani 3,000. Hii ni kati ya ile miradi 12 ambayo nimesema katika mwaka wa fedha huu. Lakini pia tutakuwa na ukarabati wa meli ya mafuta inaitwa MT Nyangumi. Tutakuwa na ukarabati wa meli ya msaada inaitwa MT Ukerewe. Lakini kama nilivyosema tutakuwa na kukamilisha kwa hiyo MV Mwanza na hiyo kukamilisha ukarabati wa MV Umoja. Ziwa Tanganyika tutakuwa na MT Sangara kukamilisha. Tutakuwa na ukarabati wa MV Liemba, meli kongwe kuliko meli zote. MV Liemba tutaikarabati mwaka huu. Lakini pia tutakarabati na kuirejesha meli ya MV Mwongozo. Hii ni katika Ziwa Tanganyika. Katika Ziwa Tanganyika pia tutakuwa na ujenzi wa chelezo kikubwa. Chelezo ni kile kitanda ambacho kinatumika kwa ajili ya kutengenezea meli. Sasa kule tutatengeneza chelezo chenye uwezo wa kubeba tani 4,500. Ni kikubwa na kinazidi hata hiki ambacho tulichonacho hapa. Lakini pia tutakuwa na ujenzi wa meli ya mizigo ya tani 400, lakini pia itabeba abiria 600. Hii ni katika Ziwa Tanganyika. Hii ni katika Ziwa Tanganyika. Sasa vipaumbele vya kampuni. Kipaumbele kikubwa kuliko vyote niseme, kwanza ni kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati, inakamilika kwa wakati na inaonyesha matumizi halisi ya fedha au inaakisi